Finally, the long wait is over. Moussa Balla Conte ni kijani na njano. Yes, Yanga wamekamilisha usajili wa kiungo Sfaxien Moussa Balla Conte, miaka 21, raia wa Guinea, kwa mkataba wa miaka 2. Kila kitu kimekamilika. Moussa Balla Conte amechagua kucheza kijani na njano kwa maana ya wananchi. Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, vita ilikuwa ni kubwa kati ya Simba na Yanga. Tunajua Yanga walipeleka ofa ya kwanza ambayo ilikataliwa kabla ya Simba kupeleka ofa kubwa zaidi ambapo walihitaji kulipa pesa hizo kwa awamu mbili, na jana usiku Yanga wakapeleka ofa kubwa ambayo walikubali kulipa pesa zote kwa awamu moja, na Sfaxien wakakubali kufanya biashara. Moussa Balla Conte amechagua kucheza Yanga na msimu ujao atavaa uzi wa kijani na njano. Niko hapa kuthibitisha kwamba Moussa Balla Conte ni mwananchi.
Fika kwenye soko la usajili, wachezaji wapo. Wachezaji wapo. Wako wachezaji ambao ni free agent, wako wachezaji ambao wana mikataba kwenye timu zao, unawakuta yani wapo. Wewe unachukua ripoti yako ya mwalimu. Mwalimu anakwambia nataka nipate namba 6 wa kiwango hiki. Umeelewa bwana? Unachukua ripoti yako, unaanza kuangalia soko lilivyo. Ukishaangalia soko, labda sokoni unamuona Balla Conte yuko pale. Ukicheki Balla Conte unaambiwa ulipe dola 500,000. Maana ana mkataba. Ulipe dola 500,000. Sio free agent. Ulipe dola 500,000 umchukue Balla Conte. Wewe kwa wakati huo, maana ndio wakati wa usajili, hauna fedha kwenye vyanzo vyako vya uchumi vya club. Hauna fedha kutosha kulipa dola 500,000. Kwa mfano mtoto Balla Conte amilikiwa na Waarabu huko Tunisia, sio Tunisia huko eh? Yes. Waarabu kwenye michezo ya hela sio michezo yao, hawana kusikilizia. Unamtaka wewe kibunda hapa. Sasa wewe unahitaji kupata namba 6 wa maana. Umeelewa ndugu yangu? Na malengo ya mwalimu anakuambia niletee namba 6 huyu kwa mfano, ili niweze kufikia malengo haya na haya na haya. Umefika sokoni namba 6 ana mkataba. Kuna timu inamshikilia huyo mchezaji. Wewe hauna hela. Kinachofuatia hapo ni nini? Unamkosa huyo mchezaji mzuri. Lakini sio kwamba utakosa namba 6 ili ufurahishe mashabiki na wanachama na hao makocha walipopendekeza, utakwenda kutafuta mchezaji sasa wa kuuzwa dola 10,000. Utamleta, bana, nimesajili namba 6 hii hapa hii. Nimemkosa Balla Conte, nimechukua namba 6 hii hapa hii. Automatic pale umesajili mchezaji. Lakini kilichopungua ni quality. Sio kama mnaelewa vizuri. Umepata mchezaji sokoni ila hujapata mchezaji mwenye quality uliokuwa unauhitaji. Sasa ili upate hao wachezaji wenye quality hiyo, lazima uwe vizuri kiuchumi, na ndiyo kampeni hii ya tofali la ubingwa itupeleke huko. Yaani kila mwana Yanga ukiona tetesi mtandaoni za usajili na huyo mchezaji ni mkubwa, ukawa una wasiwasi, ujue namna ya kutibu wasiwasi ni wewe kulipia tofali lako la ubingwa. Ukishalipia tofali la ubingwa, maana yake timu inakuwa very strong kwenye kujijenga. Unaweza kwenda timu yoyote ukachukua mchezaji, timu yoyote hata ana mkataba ukaweza kukaa chini kuzungumza nao, nataka nivunje mkataba, una hela tayari. Kwa hiyo sisi huu msingi tunaoanza leo wa tofali la ubingwa ni msingi ambao tumeuelekeza kwenye kujenga mafanikio ya msimu unaofuatia. Ukikosea hapa ukapata wachezaji wa kawaida, maana yake umefeli kwenye kila kitu. Sasa huo ni upande tu wa usajili. Lakini ukishamlipia huyo mchezaji, kwa mfano umevunja mkataba, kuna sign on fee, mchezaji mwenyewe umshawishi umpe hela. Baada ya hapo kuna vibali vya mchezaji uvilipie. Baada ya hapo kuna tiketi za ndege atoke kwao aje hapa. Baada ya hapo kuna makazi hapa anatakiwa akae, alafu kuna mshahara. Unawezaje kuwa na mchezaji mkubwa mwenye kiwango kikubwa kama yote hayo huwezi kuyatimiza? Lakini mind you, hapo unazungumza soko tu, huku una Pacome kamaliza mkataba, huku una Max kamaliza mkataba, huku una Aucho, una Chama maliza mkataba, una Jobu mkataba umeisha, una Mudathir mkataba umeisha. Wachezaji ambao wameshiriki kugawa mafanikio kwenye msimu huu na unaona mahitaji yao bado yanahitajika kwenye timu. Kwa hawa pia inabidi uketi nao chini. Na player akishafanya vizuri, kama ulimchukua kwa milioni 300 mwaka jana, mwaka huu atakwambia milioni 600 kwa sababu value yake imefanyaje? Imepanda. Sasa unawezaje kujenga timu tishio hapo kama hauna msuli mzuri wa kiuchumi? Ndio maana sisi Mungu ametujalia tuna mfumo tayari wa wanachama, mfumo ambao utatuelekeza wanachama waweze kushiriki kujenga Yanga bora, na ndio mfumo ambao tumeuwekea nguvu. Ukiwa huna huu mfumo, huna mfumo wa wanachama, hujui unanunuaje tofali la ubingwa kwenye klabu yako, maana yake sasa nyie ndio mshaji, yani wanasema Anayefeli kupanga anapanga kufeli. Kwa hiyo ukiona umefeli kupanga msimu wako leo mwezi wa 7, maana yake umeshapanga kufeli msimu wa 25 26. Sisi tunapanga kufanikiwa leo. Na inshallah kampeni hii ikifanikiwa, tukipata matofali milioni 1, maana yake tumefanikiwa msimu ujao. Hiyo ni science, haina kona kona. Kwa football yetu, kwa maandalizi yetu, tukipata matofali milioni 1 tukatokea pale tulipopitia msimu uliopita, maana yake chances za Yanga kufanikiwa ni kubwa mno kwa msimu unaofuatia. Kwa hiyo hayo ni mahitaji mengi. Nimekugusia tu eneo moja hapo la usajili. Sijagusia eneo la pre-season. Sisi mwaka jana mmeona tumepata proper pre-season. Tumeenda kucheza mechi pale South Africa tatu, lakini zenye ubora za maandalizi. Tumecheza mechi pale na Augsburg kutoka Ujerumani, moja ya mechi bora kabisa ambayo kama unapima timu yako unapima pale. Si ndio bwana? Tumecheza mechi na Kaizer, tumecheza mechi na TS Galaxy. Mechi ambazo zimetuonyesha timu yetu standard iko wapi. Sisi tulifungwa pale na Mjerumani 2-1 kama mnakumbuka. Tulifungwa 2-1. Lakini baada ya ile mechi kila mwana Yanga alisema hey, timu tunayo. Kwa sababu unamwangalia Augsburg alafu unakuja kuangalia sasa Geita Gold. Kama nimeweza kucompete na Augsburg, Geita Gold nitakuja kufa naye. Unapima. Sasa kama unakosa misuli mizuri ya kiuchumi, ndio hata kempu yako ya maandalizi haitakuwa bora. Nyie msione tu kama Yanga ilikuwa South Africa inacheza zile mechi na nini, kwamba ilikuwa tu rahisi kwamba unaamka unapigwa simu, Yanga mko wapi? John tucheze mechi huku. Hapana. Kupata hizo channel za kuweza kushiriki hayo mashindano, upate nafasi ya kupima timu yako dhidi ya timu kubwa duniani, maana yake lazima uwe umejiandaa vizuri. Kwa hiyo wana Yanga wanielewe, sisi tunaanza kuandaa leo paredi lijalo kwa kununua tofali lako moja la ubingwa leo. Hii kampeni ni muhimu sana, ni kampeni ambayo inahitaji kila mtu kuweza kuifanya tuweze kufanikiwa. Klabu ya Yanga Afrika, tuanzie hapa. Mwaka wake wa fedha unaanza Julai mosi. Na hapa ninapozungumza na wewe tayari mfumo huu wa wanachama kuuisha kadi zao, wanachama wapo ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tumekuja kuongezea nguvu na hamasa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30 ya msimu ya mwakani. Lakini huu ni mwaka wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30 2026. Kwenye huu mwaka wa fedha wa club kuna miezi ambayo hela inahitajika sana, na hiyo miezi mojawapo ni huu Julai na mwezi wa 8 ambao kimsingi msimu ndio unaujenga hapa Yanga. Umeona hata hawa tunachokifanya hapa? Wewe ni mwanachama, tawi lako mfano ni tawi la Yanga Imara, sio Yanga Bomba, Yanga on fire, sio Yanga unbeaten, Yanga damu, Yanga fahari yetu. Ukilipia hii tofali la ubingwa automatic ina detect kwenye tawi lako. Yaani sio kama unalipia wapi, ina detect kwenye tawi. Wale ambao hawana matawi sasa, umelipia tofali lako la ubingwa, ndio tumesema tutatumia waratibu wa mikoa kukusanya taarifa zote na watakupeleka kwenye matawi husika. Lengo kila mwana Yanga kwanza anunue tofali lake la ubingwa, timu iweze kufanikiwa. Kufikia hapo niseme asante ndugu zanguni, na tuendelee sana harakati.